Katika dunia hii kuna wanaume wengi sana ambao ni wawindaji. Kwa nini wanaitwa wawindaji? Ni wanaume ambao wanawinda wanawake, wanatamani wanawake, wanakuwa wanatafuta wanawake. Lengo lao sio kuoa, lengo lao ni kutamani, lengo lao ni kutimiza tamaa za mwili, lengo lao ni kutamani na kumaliza yale ambayo wao wanayahitaji kwa wakati huo, na mwisho wa siku basi inakuwa inaishia hapo. Kwa hiyo wanaume wengi siku hizi ni wale ambao hawana lengo la kuoa, hawana lengo la kuoa. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatamani kulijua na unaweza kulijua katika maisha yako ni kwamba tambua kwamba kuna sifa ambazo zitakusaidia wewe kutambua mwanaume ambaye sio muoaji, mwanaume ambaye hapendi kuoa, bali ni mwanaume ambaye anapenda kutimiza tamaa zake za mwili na kuondoka. Tambua sifa hizi ili zikusaidie, hasa hasa kwa wewe binti unayenisikiliza. Huenda na wewe ni mmoja kati ya wale ambao umetekwa na wanaume hawa. Na tambua wanaume hawa wapo wengi sana. Leo atakuja huyu, kesho atakuja huyu. Na tambua kwamba ana maneno matamu sana, na wewe ukimuona akikutamkia neno la upendo, na wewe utaona huyu ndiye mwanaume. Unaona yupo smart, unaona yupo vizuri, unaona, lakini wewe unamuona kwa muonekano wa kawaida, hujui kama ana ugonjwa gani. Wewe unamuona anapendeza, unamuona yupo vizuri, unamuona ni handsome, unamuona anavutia, unamuona huyu ndiye mwenyewe, lakini kumbe kuna shida na kuna tatizo. Lengo lake sio kuoa, lengo lake ni kuharibu, lengo lake ni kutimiza tamaa zake za mwili, lengo lake ni kupata kile ambacho anakitamani kwa wakati.
Zifuatazo ni sifa za mwanaume mwindaji. Kwa hiyo kwa wewe binti unayenisikiliza, lazima uwe makini sana ili ujifunze, na kabla hayajakutokea basi uwe umepata maarifa. Sifa ya kwanza, mwanaume mwindaji, mwanaume ambaye hana malengo na wewe, lazima akikuona tu siku ya kwanza atakwambia dada, naomba namba, na ukishampa namba basi ataanza kukuambia siku hiyo hiyo, dada, mimi ninakupenda, kabla hata hajajua sifa zako ni zipi, hajajua tabia yako, hajajua maisha yako, hajajua bado, lakini yeye atatanguliza neno hilo la kusema kwamba ninakupenda. Kwa hiyo lazima utajua kabisa huyu hana lengo nzuri na wewe. Lakini pia sifa nyingine ni kwamba mwanaume mwindaji, mwanaume mwenye sifa ya kutamani tamani, ni yule ambaye akija kwako atakwambia tukutane kwanza kimwili, ninakupenda lakini tukutane kwanza kimwili ili nikuoe. Kwa hiyo wewe utadanganyika na hiyo kwamba kwa sababu anasema anataka akuoe. Kwa hiyo neno hilo litakufanya wewe kwamba yani likupe nguvu ya kwenda kukutana naye kimwili ili akuoe. Na mwisho wa siku anakubwaga, mwisho wa siku anakutelekeza, tena unakuwa mjane. Mwisho wa siku unahangaika, unaenda tena kwa mwanaume mwingine. Mwisho wa siku ukitoka huko unaenda tena kwa mwanaume mwingine. Kwa hiyo unakuwa haujatulia. Na sio kusema kwamba haujatulia, ni kwa sababu tu ya kushindwa kusema hapana. Kwa hiyo hii inawafanya mabinti wengi waumie katika maisha na waumizwe. Tena mbaya zaidi unajikuta unalala na huyo mwanaume hata hakupi chochote. Wewe unafanyika kuwa chombo cha starehe kwake, hakupi chochote wala hela yoyote wala chochote. Na je, hujiulizi kwamba umetoa thamani yako? Hujiulizi kwamba umeharibu thamani yako? Hujiulizi kwamba wewe ni wa muhimu sana? Hujiulizi kwamba umejiungamanisha na maroho ambayo yatakutesa katika maisha, na mizimu na mashetani na laana na maagano ambayo mwanaume huyu aliwahi kuhusiana na wengine?
Kwa hiyo unakuwa umechota malaana, na ndio maana unahangaika kutafuta mwenza sahihi wa maisha lakini hupati. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mambo mengi. Kwa sababu kwamba umeingia kwenye mtego wa watu wawindaji ambao hawana lengo la kuoa, bali wao wana lengo la kutamani, lakini pia kutimiza hisia zao na kutimiza yale ambayo wao wanaona wanaweza wakayafanya kwa wakati huo.
Mwanaume mwindaji, mwanaume ambaye anakutamani, atakuambia njoo nyumbani, atakuambia njoo nyumbani. Lengo lake sio jambo lingine. Lengo lake ni kutaka tu kukuingilia wewe au kutaka kutimiza tamaa zake za kimwili tu. Kwa hiyo wewe hata kama utaenda siku ya kwanza hawezi akakufanyia lolote. Utaenda siku ya pili hawezi akakufanyia lolote. Siku ya tatu lazima ukae chonjo. Lazima uelewe kwamba huyu ni mtu ambaye anatamani. Mwanaume mwindaji ni yule ambaye anakuwa na mahusiano mengi sana. Yaani kwamba hawezi akatulia na mwanamke mmoja. Lazima atakuwa na mahusiano mengi sana katika maisha yake. Kwa hiyo kwako wewe atakuja anakujaribu tu ili akuingilie wewe, akimaliza anaenda kwa wengine. Kwa hiyo anakuwa amewapanga wengi sana. Kwa hiyo kwenye maisha yako wewe unakuwa unamwamini sana kwa sababu huenda ana muonekano mzuri au yupo smart au yupo vizuri au alikutamkia anataka kukuoa. Kwa hiyo jambo hili basi linakufanya wewe uendelee tu kujilazimisha kubaki kwake hata kama unaona kabisa hapa hakuna kuoa wala hakuna namna yoyote wala dalili yoyote ya uoaji. Wewe unajipeleka tu kwa sababu unamuona yupo smart, lakini anao wengi sana na hao wote hana lengo hata mmoja kumuoa. Wote anawachezea tu. Mwanaume mwindaji ni yule ambaye atakuwa anapenda kwenda na wewe disco, anapenda enjoyment, anapenda mambo ya starehe sana, anapenda kunywa, anapenda kucheza, anapenda mambo ya enjoyment, lakini hana nia yoyote ile ya kukuoa. Yeye lengo lake ni kufurahia maisha, lengo lake ni kukupata wewe ili akuchezee. Lengo lake tu ni kutaka mwili wake uwe vizuri. Pale ambapo tayari amesha kuchezea wewe, pale ambapo tayari amesha enjoy, basi mwili wake unakuwa sasa vizuri. Aondoe tu stress, mwisho wa siku basi awe vizuri. Yaani kwamba amekutumia wewe, umefanyika kuwa chombo cha starehe. Kwa hiyo yeye sasa anaondoka yupo vizuri, lakini wewe ndani ya moyo wako unakuwa na mawazo mengi sana kwa habari ya huyo mwanaume. Unawaza, je, hivi kweli atanioa? Na hata mwenyewe ukiangalia huoni kabisa uhalisia wowote wa kusema kwamba yeye atakuoa, ila tu unajipa matumaini. Kwa hiyo mwanaume ambaye sio muoaji, mwanaume mwindaji, lengo lake ni kuharibu, lengo lake ni kujaribu, lengo lake ni kupoteza. Kwa hiyo wewe usipokaa makini utapotezwa na wewe, utajaribiwa na wewe. Kwa hiyo ni vizuri uwe makini. Mwanaume mwindaji anakuja kwa lengo la kukujaribu wewe. Anakujaribu, je, ni binti ambaye unajirahisisha? Ni binti ambaye unajipeleka peleka kwa wanaume? Kwa hiyo yeye ni kiboko yako. Yeye ni kiboko yako kwa wewe unajipeleka peleka. Lengo lake ni kukuharibia tu baada ya kukuona wewe unajifanya una msimamo. Lengo lake ni kukuharibia wewe, ajue msimamo wako upo wapi, ajue tu wewe ni mtu wa namna gani. Lakini pia lengo lake ni kukujaribu wewe upoje, je, una msimamo au huna msimamo. Kwa hiyo tambua kwamba si kila mwanaume anayekuja kwako anakuambia ninakupenda, ana nia nzuri. Mwingine anakuwa ametumwa tu, lengo ni kukujaribu wewe na kukupima. Imani yako iko wapi? Kukupima je, msimamo wako upoje? Kukupima je, wewe ni mtu ambaye unapenda penda wanaume? Kwa hiyo kama ni mtu unapenda penda wanaume, Basi hapo sasa itakula kwako. Unajikuta unaharibiwa maisha na mwisho wa siku unabwagwa kama ulivyo. Na mwisho wa siku unajikuta unahangaika na kutangatanga huku na huku kutafuta mwenza lakini hupati. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari umeshauza ile haki ya kwako, haki na baraka ambayo MUNGU amekupatia. Kwa hiyo kuwa makini sana katika maisha. Wanaume wengi sana wawindaji ni wale ambao wanapenda tu kutimiza haja zao za mwili, yaani kwamba wanapenda kutimiza tamaa tu. Mwisho wa siku baada ya tamaa hizo kuisha, basi anaondoka tena, anakuwa amesahau kabisa kama alikuwa na wewe. Ila shida kwako wewe binti, unaanza kumfikiria sana, unaanza kumuwaza sana, na wakati huo yeye anawawaza watu wengine, anawafikiria watu wengine. Kwa hiyo wewe unajikuta unahangaika, unajikuta unawazawaza sana, na mwisho wa siku unakuwa huna amani wala furaha. Kwa hiyo tambua kwamba sifa hii ya mwanaume mwindaji itakusaidia wewe kujua, je, huyo mwanaume aliyekuja kwako anakuambia anakupenda, ni kweli anakupenda? Ni kweli anakupenda? Mwanaume mwindaji ni yule ambaye hapendi kabisa mambo ya MUNGU. Tena anavyokuja kwako anakuambia ninakupenda, na mwisho wa siku anavyokuona wewe unaenda kanisani, akikupigia simu unasema nipo kanisani, lazima atakwambia sio kila siku uende kanisani, sio lazima sana. MUNGU anakuona na MUNGU anakubariki. Kwa hiyo anakuwa hana sifa ya kimungu. Tena mwingine anakuwa anachukia kabisa kwenda kanisani, au mwingine atakuwa anaigiza tu, anakuambia mi MUNGU nampenda sana, lakini pia anaweza hata akatoa Bible verse kwako, akawa anakutumia kila siku na wewe ukawa unaamini kabisa huyu ni mtu mzuri, lakini kumbe anaona jinsi wewe ulivyo, wewe ni mtu ambaye unampenda MUNGU. Kwa hiyo anakuwa ana act, anakuwa anaishi kulingana jinsi wewe ulivyo. Kwa hiyo lengo lake ni kukupata wewe tu. Lengo lake sio kusema kwamba eti aje amtumikie MUNGU, aje amwabudu MUNGU, hapana. Lengo lake ni kukupata wewe tu katika maisha.
Karibu katika vipindi hivi vya Amka Shujaa, ninakukaribisha na MUNGU azidi kukubariki. Vipindi hivi vimeambatanishwa na misingi imara ya kukufanya wewe uwe imara katika maisha. Pia nipo na Mwalimu Lupimo katika vipindi vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Miliki ni Nani? Vipindi hivi vimeambatanishwa na misingi imara ya kukufanya wewe uweze kujigundua katika maisha, wewe ni nani na wapi unakwenda, na mwisho wa siku uweze kufanikiwa zaidi katika maisha. Kama wewe hii ni mara ya kwanza kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho ya kufikia kwa urahisi sana. Ninakupenda, MUNGU azidi kukubariki. Mkaribishe na jirani yako ili na yeye aweze kujifunza zaidi na zaidi sana.